Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kocha wa Yanga aje kivingine kuhusiana na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa nikuombe tuweze kuungana mimi kwa hizi dakika chache niweze kuhabarisha yakinifu, pia nikuombe uweze kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa, zikiwemo habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayotokea sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali. Of course ninayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, hapo dimbani ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na sasa nivute kona ndefu paka kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tukimwangalia kocha mkuu wa klabu hiyo Luke Mele akiwa pamoja na mchezaji wake Bernard Morrison ambaye kwa sasa amemake headline sana katika mitandao za kijamii pamoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Sasa habari nilionayo katika meza yangu ya habari kuhusiana na kocha mkuu wa Yanga ambapo amechungulia ratiba yao ya mzunguko wa pili itakavyokuwa, akavuta pumzi akisha akaweka neno moja tu kwamba wanatakiwa kukaza buti. Kocha huyo amesema kwamba ratiba hiyo ambayo watacheza mechi 19 za ligi katika kipindi cha miezi mitatu itakuwa ngumu sana kwao, ambapo watakuwa wanacheza kila baada ya siku tatu. Yanga kwa sasa wamebakisha mechi moja kabla ya kumaliza mzunguko wa kwanza, kisha kuanza mzunguko wa pili ambao watacheza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons Februari 15 jijini Dar es Salaam. Aidha, akizungumza na Sport Leo, bwana kocha huyo Luke Mele amesema kuwa kwa sasa tunamaliza mechi zetu na mzunguko huu wa kwanza na tunataka kumaliza katika nafasi nzuri, lakini hesabu zilizopo katika mzunguko ujao ni kwamba mzunguko huo utakuwa na mechi kila baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuhakikisha kwamba tunapambana kupata pointi katika kila mchezo kwa ajili ya kufanikisha kutimiza kile ambacho tumejiwekea kama timu. Aidha, kocha huyo hajaishia hapo, ambapo amesema kuwa kwa sasa mchezaji wake Bernard Morrison atafunga mabao mengi kwenye ardhi ya Bongo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kushika mambo kichwani na kuweza kuyafanyia kazi. Nikumbushe tu Bernard Morrison alijiunga na kikosi cha Yanga kwa msimu huu. Aidha, kwa sasa anaweza kushirikiana vyema na wachezaji wenzake kama Haruna Niyonzima pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi na kuweza kusaidia mashambulizi kuzidi kusonga mbele, ambapo mchezaji David Molinga Falcao kwa sasa anaweza kutumia nafasi hizo na kujihakikishia anafunga na kupachika magoli mengi zaidi kunako klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans. Morrison tangu atue Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu amecheza mechi 4 sawa na dakika 360 akitupia mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Pasi ya bao aliyotoa kwenye mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Singida United, ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 na aliweza kuwafunga Tanzania Prisons katika mchezo wa kombe la shirikisho FA pamoja na Lipuli mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa kocha huyo alisema kuwa ukiachana na ile tabia yake ya kuchezea mpira ambayo niliongea naye na kumwambia aache, Morrison ipo vizuri, unamuona akiwa uwanjani anafunga na anatengeneza nafasi za mabao. Basi kama haya atafanya vizuri vizuri, unadhani atafunga mabao mangapi mpaka mwisho wa ligi? Namuona akifunga mabao mengi sana. Kikubwa kwa mchezaji yoyote anayetaka kuwa bora ni lazima afuate kile anachoelekezwa na mwalimu wake na kufanya mambo ndani ya uwanja ili kuhakikisha timu inaweza kuibuka na ushindi. Sasa kocha huyu ameendelea kwa kusema kuwa kwa sasa ana uhakika mkubwa wa timu yake kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu kutokana na kuonekana kwa mabadiliko kwenye kikosi chake. Kabla ya matokeo ya jana zidi matokeo ya juzi dhidi ya klabu ya Ruvu Shooting, ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na David Molinga Falcao kunako dakika ya 40 ya mchezo ya kipindi ya kwanza. Yanga.
Ilikuwa imepitwa na pointi 16 na vinara wa Simba ambao wana alama 50, wakati wao Yanga wanazo pointi 34 wakiwa nafasi ya tatu. Hiyo ni kabla ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, lakini mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya JKT Tanzania, Simba waliweza kupoteza kwa kufungwa goli 1 na kufanya wasaliwe na pointi 50, lakini Yanga dhidi ya Ruvu Shooting waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kufanya Yanga kujikusanyia jumla ya pointi 37 sasa wakiwa nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikiwa inashikwa na Azam FC. Akizungumza na Sport Leo, kocha huyo amesema kuwa kikubwa ambacho nakiona ni kwamba timu yangu imebadilika kwa kiwango kikubwa na kadri siku zinavyokwenda ndivyo inazidi kuwa bora. Naamini nafasi ya ubingwa tunayo tena kubwa. Binafsi sina pressure juu ya hilo na wala hatupaswi kuogopa kwamba nani anaongoza ligi kwa lengo la kukata tamaa. Jambo kubwa ni kuendelea kupigana, kuona kwanza tunawapita wapinzani wetu ili kuweza kufikia ubingwa, kitu ambacho bado kipo kwenye uwezo wetu. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambapo akizungumza na Sport Leo kuhusiana na kikosi chake pamoja na mchezaji Bernard Morrison, ambapo kwa sasa timu hii inajitahidi kuhakikisha wanasogea katika nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao nafasi hiyo inashikiliwa na wapinzani wao Simba Sport Club ambao wameshacheza michezo 20 na kujihakikishia jumla ya pointi 50 pamoja na magoli 31, wakati Azam FC wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 20 wakiwa na pointi 41, wakiwa wanafuatwa sasa na Yanga ambao wameshacheza michezo 18 wakiwa na mechi mbili mkononi, huku wameshajikusanyia jumla ya pointi 37 mpaka sasa. Yapi ni maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo iliyotoka kusikiliza? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniandikia komenti yako kupitia hapa Sport Leo na mimi nitapita nayo. Pia nikuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja. Kwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.